Habari yako, nimeiona hii comment, mdau amecomment katika posti yangu, nikasema kuna haja ya kuongelea hili jambo. Kwanza kabisa, mimi ninaitwa Robin Rachel. Sasa hebu nisikilizeni, ipo hivi. Kwanza kabisa, labda kabla tujaanza kuongelea juu ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, tuanze kuangalia asili ya Wazanzibari. Asili yao ni ipi? Wazanzibari wengi tunaowaona wana rangi nyeusi kama mimi na wewe, umenielewa? Yani ni Waafrika. Walitoka wapi? Nimekuletea ramani hii hapa. Mnaona kisiwa cha Zanzibar jinsi ambavyo kiko karibu na Tanzania bara. Wazanzibari kwa mujibu wa ushahidi kutoka kwa wanaakiolojia na historia, Wazanzibari ni watu ambao wametoka Tanzania bara. Hawa wote unaowaona weusi kama mimi na wewe, bibi zao na babu zao walikuwa wanatoka huku Tanzania bara na kuvuka kuelekea katika hichi kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari ni ndugu zetu wa damu kabisa, wale wana makabila yetu sisi. Ndio maana kule Zanzibar hakuna ukabila. Wanatambulishana kwa maeneo kwamba sisi wa Pemba, sisi wa Unguja, kutokana na kwamba wale watu makabila yao yako huku kwetu. Wazanzibari ambao tunaona leo wana rangi za shombe shombe, wale ni kutokana na kwamba baadaye pale waliingia wa Iran au unaweza kusema Waajemi, wakaja kuingia Waarabu, wakaja kuingia Wahindi, Waingereza. Kwa hiyo kuna watu wakachanganyikana pale, ndio wakatoka hawa ambao wana rangi ya shombe shombe, lakini wengi wao ni Waafrika kama sisi, babu zao na bibi zao walitoka kwetu. Kwa hiyo wale ni ndugu zetu wa damu. Tuingie katika swala zima la muungano. Cha kwanza, kwa nini tuliungana nao? Kwa sababu cha kwanza sisi ni ndugu, tuna damu moja, kwa hiyo tulikuwa tunaelewana kirahisi. Tamaduni zetu, vyakula na lugha na kila kitu tulikuwa tunaelewana kirahisi kwa sababu sisi ni ndugu. Hii ikaleta urahisi wa sisi kuungana. Lakini cha pili, ulinzi. Ukiangalia kijiografia Zanzibar ilipo, ipo karibu sana na sisi. Adui akikalia Zanzibar, maana yake ni kwamba ni rahisi sisi kuathirika. Umeona? Na Zanzibar imekaa kimkakati katika bahari ya Hindi, karibu na njia za usafirishaji wa bidhaa muhimu kama mafuta pamoja na bidhaa mbalimbali zinazotoka Asia kusambaa maeneo mengine duniani. Kwa hiyo swala zima la ulinzi, lakini pia kutengeneza kuwa na utaifa mmoja, soko moja la biashara, diplomasia, hivyo vyote ni vitu ambavyo vilifanya tuungane na ndugu zetu ambao wao babu zao na bibi zao waliamua kuendaga kuishi pale kisiwani. Haya, tunaendelea. Kwa nini sasa rais wa Tanzania anaweza akatoka Tanzania bara au Tanzania Zanzibar, lakini kwa nini huku mtu wa bara hawezi kwenda kuwa rais kule Zanzibar? Nisikilize kwa makini. Rais wa Tanzania nzima anatoka popote kati ya bara na Zanzibar kwa sababu anakuja kuwa rais wa kuwatawala watu wote Tanzania nzima, kuwatawala watu wa Tanzania bara na kuwatawala watu wa Zanzibar. Ndio maana anatakiwa atoke popote kati ya hizo pande zote mbili. Lakini rais wa Zanzibar yeye hawakilishi watu wote kwa pamoja, bali yeye ni msimamizi wa jamii ya watu wa Zanzibar peke yake, kwa sababu katika miungano yote duniani mara nyingi eneo lenye watu kidogo huwa kunakuwa kuna msimamizi wa hilo eneo ili kulinda haki zao na tamaduni zao na kila kitu chao. Hata muungano wa Marekani ni hivyo hivyo. Majimbo 50 ya Marekani, kila jimbo kuna gavana ambaye ndo anasimamia wale watu wao wa kwenye hilo jimbo ili kulinda haki zao, tamaduni zao na wana sheria zao na vitu vyao vingi wanajisimamia wenyewe. Hivi ndivyo inavyokuwaga. Lakini kusipokuwa na mtu ambaye atalinda haki zao na kila kitu chao kama msimamizi mkuu katika hilo jimbo, maana yake ni kwamba ni rahisi kumezwa na walio wengi. Mmenielewa? Mfano Zanzibar kusipokuwa na rais, Zanzibar wako kidogo sana, ni rahisi sana sisi ambao tuko wengi kuweza kuwameza. Mmenielewa? Kumeza vitu vyao, haki zao, tamaduni zao na vitu vyote ambavyo walikuwa wanajisimamia kipindi hiko walikuwa wanaendelea navyo. Ndio maana mataifa yote wanapoungana, hata Warusi mnapoungana majimbo, lazima kwenye jimbo kuwe kuna mtu mmoja ambaye atasimama kama kiongozi mkuu wa jimbo anayesimamia zile haki na taratibu zao za siku zote walizozizoea kabla hata hatujaungana. Mmenielewa? Kwa hiyo, kwa nini rais anaweza akatoka Zanzibar na Tanzania bara ndo akawa rais? Ni kwa sababu ndo unakuwa rais wa Tanzania nzima, unakuwa wewe unatambulika Umoja wa Mataifa, wewe ndo unaokaribisha mabalozi, mabalozi wanakutambua wewe kama rais wa Tanzania. Kwa hiyo mimi sielewi ni kwa nini watu wanakuambia kwamba kwa nini mtu wa bara hawezi kwenda kutawala Zanzibar. Zanzibar, rais wa Zanzibar Hajulikani hata Umoja wa Mataifa, hana kiti Umoja wa Mataifa. Hakuna balozi ambaye anasema mimi ni mataifa mbalimbali hayana balozi Zanzibar. Mmenielewa? Sasa kwa nini wale rais wa Zanzibar ni anasimamia tu mustakabali wa watu wao basi, lakini hana nguvu yoyote ya kimataifa, hata hajulikani Umoja wa Mataifa. Mnatakiwa muelewe hivyo. Kwa hiyo ukimtaka mtu atoke bara akawe rais wa Zanzibar, anaenda kuwa rais kwa ajili gani? Kwa sababu sisi huku bara wenyewe kila mkoa kuna mtu anasimamia mkoa mzima, anakuwa ndo kama rais wa mkoa. Mmenielewa? Na kila wilaya kuna mtu anasimamia wilaya nzima, anakuwa kama rais wa wilaya. Na Zanzibar hivyo hivyo kuna mtu anaisimamia Zanzibar nzima, lakini Tanzania yote inatakiwa isimamiwe na yoyote yule atakayetoka popote pale, ili mradi panaitwa Tanzania. Nisikilize nikwambie, mimi nakwambia kama mwanahabari na sio kama mwanaharakati wala sio kama mwanasiasa ambaye labda nataka cheo. Mnatakiwa mjue kwamba hakuna muungano usiokuwa na mapungufu. Hata muungano wa kwenye familia lazima kuna mapungufu. Watu mkiungana kwenye ukoo, kwenye familia, lazima tu mtaanza kupalangana. Hii ni kawaida. Lakini watu hawavunjagi muungano. Watu wanaangaliaga jinsi gani watatatua matatizo wakiwa kwenye muungano, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndio maana Marekani ukitaka wavunje muungano wao wanaweza wakakuua. Ndio maana Warusi hivyo hivyo. Mmenielewa? Hakuna mtu anayetaka kupoteza ardhi. Superpower inatengenezwa kwa ardhi ikiwa inaongezwa, sio inapunguzwa. Mchina anapambania Taiwan irudi mikononi mwake. Nyie mnapambana kukimega kisiwa kiondoke mikononi mwetu. Hivi nyie kweli mna akili nyie? Mtatengeneza superpower nyie? Mmenielewa? Ardhi inapambaniwa, Israeli kule anapambana kuongeza ardhi. Nyie mnataka kumega ardhi. Mrusi anapambana na magaidi kule Chechnya, Ingushetia, Dagestani ambao wanataka kumega ardhi majimbo yajitenge. Anapambana kweli kweli ili majimbo yasijitenge. Nyie mnataka kujitenga. Msikubali kudanganyika na wanasiasa. Mimi ni mwanahabari na waambieni uhalisia wa mambo. Sihitaji kiti cha siasa wala sio mwanaharakati. Na waambieni uhalisia wa mambo ni kwamba wanasiasa wakionaga wameshindwa kutawala eneo kubwa, wanaamua kuwagawanya watu wawamege ili waweze kulitawala basi at least hata eneo dogo, kwa sababu wamekosa kuweza kulitawala eneo kubwa. Mmenipata? Mkigawanywa mnatawalika kirahisi kuliko mkiwa na umoja. Hata wakoloni waliweza kututawala baada ya kutugawa kwanza. Mnagawanyishwa kikabila ili mtengane, alafu ndo mnatawalika kirahisi. Yoyote yule anayetaka mtengane, huyo hawatakii mema, anataka tu kupata madaraka. Mzalendo wa kweli huwa anapenda kuongeza ardhi. Hata himaya zetu zilikuzwa kwa kuongeza ardhi. Wafalme wetu walikuwa wanapambana kuongeza ardhi, sio kupunguza ardhi. Amkeni. Donald Trump mwenzenu anafikiria kwenda kuichukua ardhi kule ya Greenland. Nyie mnafikiria kukata ardhi yenu iondoke? Mrusi yuko busy anaongeza ardhi Ukraine. Nyie mnafikiria kukata ardhi ili kunufaisha wanasiasa? Amkeni, jueni jinsi ambavyo wanasiasa wanafanya kazi kutengeneza propaganda za kugawanya watu ili waweze kupata maeneo ya kutawala kirahisi. Hebu amkeni jamani. Babu yake Kim Jong Un alihaha kuiunganisha Korea miaka ya 50 na akashindwa. Nyie mmeshaungana, mnataka kutengana. Mchina anahaha kuunganisha ardhi, nyie mnatengana kwenye ardhi ambayo tayari mmeungana kirahisi tu, tena bila kumwaga damu. I say, nyie watu acheni kudanganyika na wanasiasa. Mimi ninaitwa Robin Rachel na hii ni Robin Tanzania Global.